Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB.
Na mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai, na tunapoanza taarifa zetu jioni ya leo ni kwamba mtazamaji, maafisa wa polisi wamemkamata mwanamke anayeshukiwa kumnyonga mtoto wake mchanga wa miezi 2 katika eneo la Membley, eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu.
Kulingana na majirani zake, mwanamke huyo wa umri wa miaka 24 ambaye ameshutumiwa kwa kumnyonga mwanawe wa kiume alikuwa amedhihirisha mfadhaiko wa akili tangu alipotelekezwa na babake mtoto huyo baada ya kujifungua.
Na mtazamaji, adaiwa kwamba mwanamke huyo ndiye aliyekuwa tegemeo pekee.
Mwili wa mtoto huyo ulipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta huku uchunguzi ukianzishwa.
Ndio nikaona mama mmoja wa mkaaji wa hapa ametoka na nguo zake na nguo kidogo kama towel, akitoka naye akienda kwa barabara akazitupa huko. Wakati anatupa akarudi. Wakati akikuja akirudi, yule yeyote alikuwa anapatikana naye kwa njia alikuwa anamshika anaanza kumpiga mateke. Niliona nichukua hatua niende police station. Tuingie ndani na askari wale tulikuwa na wao. Tukaona mtoto amelalishwa vizuri kwa kitanda na ako na damu kwa kifua. Sasa tukaona huyu mama huenda akawa ameua mtoto, ajifanye kuwa mwendawazimu ndio asijulikane mambo yake.
Kugeuka hivi niliona mtu amenisika vizuri na ako na damu kwa mdomo. Nikamuuliza, kwani we unanihangi, we ni mwanaume? Ananiambia tu twende. Akanisika chagufu. Venye nilijiachilia alinisika mkono.
Hata kama tunaona hii maisha iko gumu sana, juu hata chakula yenyewe hakuna, lakini kusema hakuna chakula si kusema ati ume mtoto ati akufe.
Yule mama ni kama alikuwa anaonekana kama ako na shida ya kiakili, na baada ya uchunguzi ndio tutaweza kujua kama atafunguliwa mashtaka.